Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nikukaribishe mpendwa msikilizaji, nawe mwanabiblia mwenzangu, endelee kuungana nami Padre Josephat tunaposoma na kutafakari maandiko matakatifu kwa mwaka mzima. Na leo tuko katika siku ya 78 ya utaratibu wetu wa kusoma Biblia nzima kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Leo tutaendelea kusoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 33, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32, hali kadhalika tutasali Zaburi ya 118. Biblia inayotumika kusoma neno la Mungu ni Biblia Takatifu toleo la Iringa, toleo la Katoliki. Taratibu na mpangilio tunaofuata kusoma maandiko matakatifu unapatikana chini ya video hii hapo YouTube. Unaweza ku-download na kufuatilia kwa karibu. Tumwalike basi Mungu Roho Mtakatifu aliye mwalimu wetu kila tunaposoma maandiko matakatifu, afungue masikio yetu na mioyo yetu tuweze kusikia ujumbe wa Mungu siku ya leo. Uje Roho Mtakatifu, uzenye nyoyo za waumini wako, washa mapendo yake, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, unakuomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kitabu cha Hesabu sura ya 33. Hizi ndizo safari za wana wa Israeli hapo walipotoka nchi ya Misri kwa jeshi zao chini ya mkono wa Musa na Haruni. Musa akaandika jinsi walivyotoka katika safari zao kwa amri ya Bwana, na hizi ndizo safari zao kama kutoka kwao kulivyokuwa. Wakasafiri kutoka Ramesesi mwezi wa kwanza siku ya 15 ya mwezi wa kwanza siku ya pili baada ya Pasaka. Wana wa Israeli wakatoka kwa mkono wa nguvu mbele ya macho ya Wamisri wote, hapo Wamisri walipokuwa wanazika wazaliwa wa kwanza wao wote. Bwana aliyokuwa amewapiga kati yao, Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao nayo. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi wakapanga katika Sukothi. Kisha wakasafiri kutoka Sukothi wakapanga Ethamu, palipo katika mwisho wa nyika. Wakasafiri kutoka Ethamu na kurudi nyuma hata Pi Hahirothi, palipo kabili Baali Sefoni, wakapanga mbele ya Migdoli. Wakasafiri kutoka hapo mbele ya Hahirothi, wakapita katikati ya bahari na kuingia jangwani. Kisha wakaenda safari ya siku tatu katika nyika ya Ethamu, wakapanga Mara. Wakasafiri kutoka Mara wakafikilia Elimu. Huko Elimu palikuwa na macho ya maji 12 na mitende 70, nao wakapanga hapo. Wakasafiri kutoka Elimu wakapanga karibu na bahari ya Shamu. Wakasafiri kutoka bahari ya Shamu wakapanga karibu katika nyika ya Sini. Wakasafiri kutoka nyika ya Sini wakapanga Dofka. Wakasafiri kutoka Dofka wakapanga Alushi. Wakasafiri kutoka Alushi wakapanga Refidimu, ambapo hapakuwa na maji ya watu kunywa. Wakasafiri Refidimu wakapanga katika nyika ya Sinai. Wakasafiri kutoka nyika ya Sinai wakapanga Kibrothi Hatava. Wakasafiri kutoka Kibrothi Hatava wakapanga Haserothi. Wakasafiri kutoka Haserothi wakapanga Rithma. Wakasafiri kutoka Rithma wakapanga Rimoni Peresi. Wakasafiri kutoka Rimoni Peresi wakapanga Libna. Wakasafiri kutoka Libna wakapanga Risa. Wakasafiri kutoka Risa wakapanga Keheletha. Wakasafiri kutoka Keheletha wakapanga katika mlima wa Sheferi. Wakasafiri kutoka huo mlima wa Sheferi wakapanga Harada. Wakasafiri kutoka Harada wakapanga Makelothi. Wakasafiri kutoka Makelothi wakapanga Tahathi. Wakasafiri kutoka Tahathi wakapanga Tera. Wakasafiri kutoka Tera wakapanga Mithka. Wakasafiri kutoka Mithka wakapanga Hashmona. Wakasafiri kutoka Hashmona wakapanga Mozerothi. Wakasafiri kutoka Mozerothi wakapanga Bene-Yakani. Wakasafiri kutoka Bene-Yakani wakapanga Hori Hagdadi. Wakasafiri kutoka Hori Hagdadi wakapanga Yotbatha. Wakasafiri kutoka Yotbatha wakapanga Abrona. Wakasafiri kutoka Abrona wakapanga Esioni Geberi. Wakasafiri kutoka Esioni Geberi wakapanga katika nyika ya Sini ni Kadeshi. Wakasafiri kutoka Kadeshi wakapanga katika mlima wa Hori katika mpaka wa nchi ya Edomu. Haruni akakwea mlima wa Hori kwa amri ya Bwana, akafa hapo katika mwaka wa 40 baada ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, mwezi wa 5 siku ya kwanza ya mwezi.
Na Haruni alikuwa mtu wa miaka 123 hapo alipokufa katika mlima wa Hori. Ndipo Mkanaani mfalme wa Aradi aliyekaa pande za Negebu katika nchi ya Kanaani akasikia habari za kuja kwao wana wa Israeli. Nao wakasafiri kutoka mlima wa Hori wakapanga Salmona. Wakasafiri kutoka Salmona wakapanga Punoni. Wakasafiri kutoka Punoni wakapanga Obothi. Wakasafiri kutoka Obothi wakapanga Iye Abarimu katika mpaka wa Moabu. Wakasafiri kutoka Iye Abarimu wakapanga Diboni Gadi. Wakasafiri kutoka Diboni Gadi wakapanga Almoni Diblathaimu. Wakasafiri kutoka Almoni Diblathaimu wakapanga katika milima ya Abarimu kabili Nebo. Wakasafiri kutoka hiyo milima ya Abarimu wakapanga katika nchi za tambarare za Moabu karibu na mto Yordani hapo Yeriko. Wakapanga karibu na Yordani tangu Bethi Yeshimothi hata kufikilia Abeli Shitimu katika nchi tambarare za Moabu. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi za tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa nchi hiyo mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yoyote, mahali hapo ni pake. Mtairithi kama kabila za baba zenu zilivyo. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwaiketi. Kisha itakuwa kama nilivyoazimu kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda ninyi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32. Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake. Hii ndiyo ila yao, wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Je, mnamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua, amekufanya na kukuweka imara? Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharikishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake. Alikunjua mbawa zake, akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimwongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba. Akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumigume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wana-kondoo, kondoo waume wa kibashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri. Ukanywa divai, damu ya mizabibu. Lakini Yeshuruni alinenepa, akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana akaona akawachukia, kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje. Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio na imani ndani yao. Wamenitia wivu kwa sichu, Kisicho Mungu. Wamenikasirisha kwa ubatili wao, nami nimewatia wivu kwa wasio wa watu, nami nitawakasirisha kwa taifa lipumbaalo. Maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketea hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Nitaweka madhara juu yao chunguchungu, nitawapiga kwa mishale yangu hata ikaishe. Watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto na uharibifu mkali. Nitawapelekea meno ya wanyama wakali pamoja na sumu ya wadudu watambaao mavumbini. Nje upanga utawafililiza, na ndani ya nyumba utisho utaangamiza mvulana na msichana, anyonyaye pamoja na mwenye mvi. Nalisema ningewatawanyia mbali, ningekomesha kumbukumbu lao kati ya wanadamu, isipokuwa naliogopa makamio ya adui, adui zao wasije wakafikiri uongo, wasije wakasema mkono wetu umetukuka, wala Bwana hakuyafanya haya yote. Maana hawa ni taifa wasioshauri, wala fahamu hamna ndani yao. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mmoja angefukuzaje watu 1,000? Wawili wangekimbizaje 10,000? Kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana asingaliwatoa. Maana mwamba wao si kama mwamba wetu, hata adui zetu wenyewe ndivyo wahukumuvyo. Maana mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma, nao ni wa mashamba ya Gomora. Zabibu zao ni zabibu za uchungu, vichala vyao ni vichungu. Mvinyo yao ni sumu ya majoka, uchungu mkali wa nyoka. Je, haya hayakuwekwa akiba kwangu na kutiwa muhuri kati ya hazina yangu? Kisasi ni changu mimi na kulipa wakati itakapoteleza miguu yao. Maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanyika haraka. Kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake, atawahurumia watumwa wake. Aonapo ya kuwa nguvu zao zimeondoka, na ya kuwa habaki mtu aliyefungwa wala asiyefungwa, naye atasema, iko wapi miungu yao, mwamba ule walioutumaini, uliokula shahamu za sadaka zao na kunywa divai ya sadaka zao za kinywaji? Na waondoke na kuwasaidia ninyi, na wawe hao himaya yenu. Fahamu sasa ya kuwa mimi na mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, na uisha mimi. Nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Maana nainua mkono wangu mbinguni na kusema, kama mimi niishivyo milele, nikiunoa upanga wangu wa umeme, mkono wangu ukishika hukumu, nitawatoza kisasi adui zangu, nitawalipa wanaonichukia. Nitailevya mishale yangu kwa damu, na upanga wangu utakula nyama, pamoja na damu ya waliouawa na waliotekwa nyara, katika vichwa vya wakuu wa adui. Furahini enyi mataifa pamoja na watu wake, kwa maana atatwaa kisasi kwa damu ya watumwa wake, atawatoza kisasi adui zake, tena atafanya kafara kwa nchi yake na watu wake. Musa akaja akasema maneno hayo yote ya wimbo huu masikioni mwa watu, yeye na Yoshua mwana wa Nuni. Musa akamaliza kuambia Israeli wote maneno haya yote, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nayashuhudia kwenu hivi leo. Nayo waamurini watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii, kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu. Na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi muivukiayo Yordani kuimiliki. Bwana akanena na Musa siku hiyo hiyo akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli kuimiliki. Ukafe katika kilima huko uko yako, ukakusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa nduguyo Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake. Kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli katika maji ya Meriba huko Kadeshi, katika bara ya Sini, kwa kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko kuingia hiyo nchi niwapayo wana wa Israeli. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 118. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa mibani, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu, mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaloliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, na wewe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. E Bwana utuokoe, twakusii. E Bwana utufanikishe, twakusii. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni zabibu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa wa msikilizaji, katika siku hii ya 78 tunaposoma maandiko haya matakatifu, kitabu cha Hesabu, tunasikia vituo mbalimbali ambavyo vinatajwa, ambavyo wana wa Israeli walipitia katika safari yao ya jangwani. Na hapo tumesikia majina mengi kabisa ya vituo hivi, majina haya, lugha hii ya Kiebrania, na wakati mwingine hata ni ngumu kutamka majina haya. Tunajiuliza kwa nini yametajwa huku na kuna chochote cha kujifunza kutokana na kutajwa kwa haya majina? Kwanza kabisa tunajua kwamba kilicho andikwa hapa ni jambo ambalo limetokea kweli kihistoria, na hivi vituo vyote vinavyotajwa ni mahali sahihi. Lakini yanaandikwa kwanza kukumbuka Mungu alipowatoa, mahali alipowapitisha, ajabu zake, shuhuda zake, mkono wake ulivyoongoza. Na hapo inatufundisha wakati mwingine katika maisha ya kiroho, wakati mwingine ni vizuri kuwa na nasema spiritual journal au diary au daftari lako la kiroho. Wakati mwingine kuandika kwa mkono wako makuu ambayo Mungu amekutendea. Tunakiri kwa kinywa chetu, lakini wakati mwingine kuyaweka kama kumbukumbu. Unaporudi na kutazama yale yote ambayo ulimweleza Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu, na kuona kweli mkono wa Mungu umenitoa hapa, Mungu amenitendea hili, amenivusha hapa, amenipatia hiki, kutoa na aliyokuvusha, basi inakuwa ni jambo la kutia moyo kwamba hata hili utapita, utavuka. Na wakati mwingine tunapomsahau Mwenyezi Mungu na kuona Mungu hayupo katika maisha yetu, kukumbuka vituo hivi mbalimbali kama Wanaisraeli ambavyo wanakumbuka namna Mungu alivyowatoa na kuwapitisha mpaka nchi ya ahadi. Wanapofika katika nchi ya ahadi, wanaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mtateka mateka na mnapaswa kuwaangamiza, mwafukuze wenyeji wote walio nchi ambayo ninawapa. Miharibu mawe yao yote ya kuchora sanamu na kuharibu sanamu za kusubu, kuvunja vunja mahali pote. Ili iwe nini? Anasema mkiacha wao watawafanya muabudu miungu yao, wataibadilisha mioyo yenu. Anasema lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakao wasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua, na yale ambayo nilipanga kuwatenda nitawatenda nyie, yatakuwa juu yenu.
Sema ufalme anaotamani kujenga rohoni mwetu. Na hivyo basi tuna kila sababu ya kuondoa vyovyote miungu mingine yoyote ambayo inapingana na ufalme wa Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi zetu, ndani ya mioyo yetu, ya kuchonga katika maisha yetu, katika maisha yako na maisha yangu. Kuangalia hichi ndicho ambacho Mwenyezi Mungu anasema hiki sasa kiharibu, kiondoe, kwa sababu usipokiondoa hakika kitakugeuza, kitaufanya moyo wako usinielekee tena mimi. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mpendwa msikilizaji. Siku ya leo tunasikia wimbo ambao Mungu alimwagiza Musa awaambie wana wa Israeli. Tunasoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 31 ile aya 19, anasema Mungu anamwambia Musa, basi sasa jiandikieni wimbo huu, wafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe ushahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Kwa nini wimbo huu ambao walipaswa kuimba na kuukumbuka kwa vizazi vyao? Anasema katika aya 21 ya sura ya 31 kwamba tena itakuwa wakisha kujiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, utashuhudia wimbo huu mbele yao kama shahidi, kwa maana hautasauliwa katika vinywa vya uzao wao, kwani nayajua mawazo yao wayazao hata sasa, kabla sijawatia katika nchi niliyowapa. Mungu anaona kabisa kwamba watu hawa wanapofika katika nchi hii ya ahadi watasahau. Na katika wimbo huu tunasikia katika aya 15 anasema, lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke, umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Kama ilivyo desturi yetu, mpendwa msikilizaji, wanadamu mara nyingi tunasahau, hasa pale tunapofanikiwa, tunapokuwa katika kipindi cha baraka cha neema, tunamsahau Mwenyezi Mungu. Sikiliza wimbo huu ambao wanaambiwa wauimbe, sio kama wimbo tu wa sherehe watakaoimba kila, lakini wimbo wenye maana ya dhati ndani. Na ndio maana hata tunasema nyimbo tunazoimba, nyimbo za imani, nyimbo za dini, lazima ziwe ni neno la Mwenyezi Mungu, zizame katika neno. Nyimbo hii unayosikia ambayo wanapaswa kuikariri na kuimba kila, kila mara, kwanza inawakumbusha uaminifu wa Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, jinsi ambavyo alivyowatoa. Zaidi inasema kabisa kwamba aliwakuta katika nchi ya ukame, katika jangwa tupu litishalo. Lakini alifanya nini Mwenyezi Mungu na anafanya nini kwetu? Anasema akamhifadhi kama mboni ya jicho, mfano wa tai atayarishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake. Mwenyezi Mungu alikunjua mbawa zake, akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana pekee ndiye aliyemuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Jinsi Mungu alivyo mwaminifu na anavyotupenda, mpendwa msikilizaji, ambao wakati mwingine tunasahau kabisa ahadi. Anasema najua watasahau, lakini iwe mara kwa mara wakumbuke, warudi, watambue kwamba mimi daima, yaani Mwenyezi Mungu ni mwaminifu. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta alizoea kusema katika msemo ambao mara nyingi unasemwa kutoka kwake kwamba Mwenyezi Mungu amekuita, ameniita mimi na wewe, sio tu tuishi maisha ya mafanikio, bali anasema Mungu ametuita ili tuwe waaminifu, tuwe waaminifu kwake. Yeye ni mwaminifu. Anasema kwa Kiingereza kwamba the Lord does not call you to be successful but to be faithful kwenye chochote unachokifanya. Mpendwa msikilizaji, katika Zaburi tuliyosali, Zaburi ya 118 siku ya leo ina mengi kabisa, na katika Zaburi ambayo kila mwinjili katika Agano Jipya ameinukuu ni Zaburi ya 118. Wainjili wote wamenukuu katika Zaburi hii. Zaburi hii inaeleza kinagaubaga kuhusu Masia, kuhusu Mwokozi wetu. Na Zaburi anaanza kusema tumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maneno hayo yanamalizia Zaburi kwamba lazima tumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele. Kama ambavyo tunasema Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Nasema katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Maneno haya tunaona Kanisa la mwanzo lilitambua kwamba daima Mungu yupo pamoja na hata walipoingia katika uoga, katika wasiwasi na mashaka ya kuuawa. Tunasikia wale wafuasi walipoijiwa na yule Roho walikuwa na nguvu ya ajabu, hawakuogopa. Petro ambaye alikuwa mwoga kabla ya kifo cha Yesu, na anakuwa jasiri, jasiri kiasi kwamba anasema imepaswa kumtii Mungu na wala sio kumtii mwanadamu. Sio kwa sababu hawakuuawa, waliuawa, lakini waliamini kama ambavyo Injili ya Mathayo inasema katika sura ya 10 aya 28 kwamba tuwaogope wale, tunasema tusiwaogope wale wauao mwili wasiweze kuangamiza roho. Anayepaswa kuogopa ni yule anaweza kuangamiza mwili na roho, naye ni Mungu mwenyewe. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Tumaini langu ni nani? Kama ambavyo tunaimba mara nyingi, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Najiuliza, kweli mimi na wewe tumeweka matumaini yetu ya dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu, kwamba huyu ndiye ninayemtumainia, macho yangu yako kwake, wala sio kwa mtu wala sio kwa kiumbe, bali kwa Mungu. Katika aya hiyo ya 18 anasema, Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Mpendwa msikilizaji, mara nyingi Mungu wetu kama baba mwema huturudi ili kutufundisha, lakini hataki kuangamia, hataki, anasema sitaki kuangamia kwake mtu mwovu. Nasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 3 ile aya ya 11 na 12, anasema, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni tabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanaye ampendezaye. Jiulize, ukikuwa mzazi, mtoto wako unamwacha tu chochote anachofanya, humsemezi chochote, unamwacha tu afanye anavyotaka kufanya. Huo sio upendo. Upendo ni wakati mwingine hata kumdiscipline, kumfanya mtoto awe na nidhamu, awe na adabu. Na wakati mwingine kitendo kile cha kumdiscipline mtoto hakipendezi. Wakati mwingine upende kufanya vile, lakini unafanya kwa sababu unampenda, unajua nikimwacha ataangamia. Mpendwa msikilizaji, anasema Mungu anapo tu discipline, anapo tusaidia, anapotuepusha, sio kwa sababu anatuchukia. Anasema Bwana ameniadhibu lakini hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya Bwana ya haki. Nani aliye malango ya haki kama sio Yesu mwenyewe? Ndiye lango kuu ili tuingie na kumshukuru Mungu. Anasema lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaloliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu na umekuwa wokovu wangu. Katika hiyo aya ya 22 anasema jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe la kuu la pembeni. Maandiko haya yanarudiwa kabisa, Yesu anayasema katika Injili. Tunasikia Injili ya Mathayo sura ya 21 aya 42, Injili ya Marko sura ya 12 aya 10 na 11, Injili ya Luka sura ya 20 aya 17. Hali kadhalika tunasikia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 11, au kitabu cha kwanza cha Petro sura ya 2 aya 4 ya 7. Maneno hayo kwamba Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Na labda sisi ambao kwa kizazi chetu tumezoea tu kujenga nyumba, tunajenga msingi, lakini nyakati zile kulikuwa na jiwe ambalo lilitumika kama kipimo cha nyumba nzima. Inapowekwa pale, hicho ndio nacho kipimo, inakuwa ni jiwe kuu la pembeni ambalo pasipo hilo nyumba haiwezi kukaa sawa. Najua pasipo Mungu, pasipo Yesu mwenyewe hatuwezi kukaa sawa, mpendwa msikilizaji. Basi tufanye nini tunapokaribishwa katika malango, tunapokaribishwa nyumbani mwa Yesu? Yesu anayetaka kufanya ufalme wake ndani ya mioyo yetu. Ndipo tunaimba na kusema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Nikushukuru mpendwa msikilizaji ambaye tumekuwa pamoja nawe. Niendelee kukuomba uendelee kusubscribe, uendelee kulike, uendelee kucomment ili ujumbe huu wafikie wengi kabisa ambao bado wana kiu na njaa ya kulijua neno, wana kiu na njaa ya kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, wana kiu na njaa ya kumtafuta Mungu. Anasema nitafuteni maadamu napatikana, niiteni maadamu nipo karibu. Sio mchoyo basi unapopata neno kuwashirikisha wengine. Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina.